Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hapo jana kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao ulipigwa katika mkoa wa Mbeya, Ihefu dhidi ya Yanga, mchezo uliomalizika kwa Ihefu kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, mwisho wa siku kuweza kuvunja ile unbeaten record ambayo klabu ya Yanga walikuwa wanaendelea nayo. Kumbukwe tu kwamba kabla ya mchezo hapo jana walikuwa tayari na unbeaten 49, hivyo jana ilikuwa kama wangeweza kuondoka na ushindi au sare wangeweza kuwa na unbeaten ya 50. Sasa baada ya mchezo huo mengi yaliibuka, lakini pia kocha wa klabu ya Yanga aliweza kuzungumza. Lakini hii leo Ahmed Ally ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba akaamka mapema kabisa na kuposti picha ambayo alikuwa na kiongozi huyu wa klabu ya Ihefu. Ahmed Ally akaandika, "Unbeaten yenu ilijaa mafindofindo sana. Unbeaten yenu ilijaa magoli mengi ya offside na penati za gubu la wifi. Hata jana tayari mlishatengeneza unbeaten ya offside. Mfungaji wenu alikuwa kasimama mbele peke yake kama dereva wa treni. Waamuzi zaidi ya wanne wamefungiwa wakiwasaidia kutengeneza unbeaten na mwingine mmoja ameshtakiwa kamati ya waamuzi. Tunasubiri hukumu. Sisi tunaheshimu ubora wa wapinzani, lakini hatuheshimu unbeaten ya mchongo kama yenu. Nyie kuendelea kuwa unbeaten ilikuwa ni kuutukanisha mpira kwa sababu hamna hiyo quality." Hayo ni maneno ya Ahmed Ally ambayo leo asubuhi na mapema kabisa ameona aamke na klabu ya Yanga, na hicho ni kwa sababu ya kipigo ambacho ameweza kukipata hapo jana dhidi ya Ihefu. Kumbuke tu kwamba ni magoli 2-1. Ahmed Ally akisema kwamba wanaheshimu ubora wa wapinzani lakini hawaheshimu unbeaten ya mchongo ambayo waliweza kuipata klabu ya Yanga, na akiendelea kwa kusema kwamba kuendelea kuwa unbeaten ilikuwa ni kutukanisha mpira kwa sababu klabu ya Yanga hawana hiyo quality ya kuwa unbeaten. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.